Hiyo simu yake aliyoiacha ilikuwa ikiita. Frank alimuita mkewe ili kumjulisha kuwa simu yake inaita. Osmunda alisimama wima bila kugeuka, kama askari aliyekutana na mkuu wake. Frank, tafadhali achana na simu, usinisemeshe. Sitakiwi kuongeleshana na mtu ama kugeuka nyuma. Baada ya hatua tatu kutoka mlangoni. Samahani. Sawa, huu sio muda wa utani, aliongea Osmunda huku akirudi nyuma kama gari iliyopigwa reverse, tena kwa hatua kubwa kama vile anazihesabu. Alipofika karibu na mlango akasimama kwa sekunde kadhaa, kisha akaanza tena kutembea kuelekea mbele. Hapo mdau ndo tulipoishia sehemu ya 5. Wacha tukutane leo sehemu ya 6. Kwanza kabla ya yote nikukumbushe usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare ukurasa wangu wa YouTube Stories za Dastan kwa ajili ya kuendelea kupata vitu vizuri ambavyo vipo kwa ajili yako. Wacha tuendelee. Ilikuwa ni kama Osmunda anasahihisha alipokosea. Ndio sababu ya kurudi reverse na kuanza kupiga hatua upya. Frank alibaki anamwangalia hadi anapotelea kwenye kichaka cha majani kilichoanzia kwenye uwanja ulipoishia kukwetuliwa. Alimsubiri kwa sekunde kadhaa akizani labda atawahi kutoka huko kwenye kichaka. Haikuwa hivyo. Baada ya kuona hatoki, Frank aliinuka pale mlangoni na kuingia ndani. Anafika chumbani ndo anaona simu ya mkewe ikiwa juu ya kimeza kilicho humo chumbani. Alitaka kuipotezea ila mawazo yakabadilika. Macho yake yalivyopigwa na mwanga wa kioo cha simu hiyo, mwanga uliotokana na kuingia meseji. Akasogea na kuitazama. Mtumaji wa meseji alikuwa ni Devota, mdogo wake, na alikuwa ametuma kwa Osmunda. Akaanza, hakuwa na haja ya kuifungua kuisoma, maana ujumbe ule kutoka kwa Devota ulipita wenyewe juu ya kioo. Meseji ilikuwa inasomeka: kwa hiyo wifi, dawa utanitafutia huku huku au mpaka ushuke kivule kwa bibi yako? Ndio ilivyosomeka ile meseji. Frank alielewa, japo meseji haikufafanua sana. Haikumpa shida, maana anazijua tabia za mkewe mpaka sasa. Ila swala lililoongeza uzito kwenye uzani wa fikra za moyo wake ni kuhusu kupewa dawa Devota. Dawa hizo zitakuwa za kazi gani? Kama sio kitu ulichokubaliana na mmeo, vipi Devota akija gundulika? Aliwaza sana Frank, ila akaamua kupotezea hilo swala kwa muda. Usiku ule wakalala. Ila kulipopambazuka Frank alianza na ile mada. Ina maana nikiwa sipo huwa unachunguza simu yangu? Aliuliza Osmunda. Bado yupo kitandani, mgongo kauegesha kwenye mto. Sikuchunguza. Hilo naomba nieleweke. Niliona tu meseji wakati naingia, maana nilikuwa karibu na simu. Frank alijieleza. Osmunda akageukia kwingine, alafu akabetua mdomo. Wakati wa Frank akawa anaendelea kuongea. Nakwambia kwa faida yako. Jaribu kuangalia nini unatengeneza. Nishawahi kuambia mambo hayo yaishie kwangu. Sio kila mtu anaweza kuvumilia. Frank alipandisha mkono kwenye uso na kujifikicha macho, kisha akaendelea kumwambia mke wake, hapo unaniingiza kwenye vita ambayo tulikuwa tunaweza kuizuia mapema, na mimi nitalazimika kuingia kwa sababu ya kukuokoa wewe. Osmunda akamsitisha kwa kumnyoshea mkono, uso umegeuzia ukutani, akimaanisha hana uwezo wa kuendelea kuvumilia maneno ya Frank. Hivi ni wewe tu Ama kwenu wote mpo hivyo? Unapenda kukuza mambo, kitu kidogo na kinyumbua hadi kionekane kikubwa. Haya ni mambo yetu ya kike sisi wanawake, ila kwa kuwa una shobo, acha nikwambie. Aliongea Osmunda huku anajifunga vizuri kitenge pale kifuani. Shemeji yenu mume wa Devota kajikuta shirika la misaada, anagawa kwa kila sketi inayojipitisha, na hii tabia ilianza tangu alipombebesha ujauzito mdogo wenu. Mimi kama wifi yake nimeamua kumsaidia, maana alipiga mwenye simu na kuniambia. Frenki alijitikisa pale kitandani na kuuliza, unataka umsaidiaje? Osmunda akawahi kujibu, hivyo hivyo unavyohisi. Kuna dawa kabambe nimemwandalia Devota. Hiyo akimpa shemeji, atajua kwa nini, atajua popo anaitwaje kwa Kiingereza. Atatulizana kwa mkewe, tabia ya umalaya ataacha. Osmunda alihema huku mkono kaweka kifuani, kisha akauliza, na hapo bado mtaniona ibilisi kwa kujitoa ili kuinusuru ndoa ya ndugu yenu? Osmunda aliuliza huku anatangulia mwenyewe kuamka na kushuka kitandani. Shida sio nia. Je, ni mbinu ipi unayotumia wewe? Unatumia mbinu ipi? Mimi ndo naijua hii familia. Nakwambia mapema, unachojaribu kufanya kitakugharimu, ila hutaki kusikia. Aliongea Frank akiwa bado yupo kitandani. Muda huo Osmunda aliyesimamia kando ya kile kitanda alimshikia kiuno mumewe kana kwamba ni kijuso aliyeletewa kigoma cha kumsuta. Frank, huwezi na hutaweza kunizuia. Mkoba bibi kwetu ni mila, ni silaha inayomlinda binti kwenye ndoa, yeye na wanayomzunguka. Siwezi kubali kuona mtu wa karibu anateseka halafu nikaacha bila kumsaidia. Sijaumbiwa uchoyo, aliongea Osmunda bila kuhitaji nyongeza wala mjadala. Akatoka na kwenda bafuni kumtengea maji mumewe, maana hiyo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kwenda kazini. Baada ya kuyaandaa maji na kumwekea mumewe, alirudi na kumuita. Frank aliamka na kwenda bafuni, ila alipoingia bafuni kuyacheki yale maji, maji yalikuwa ni ya njano sana sana, tofauti na asili yake. Leo bomba imeharibika? Aliuliza kwa sauti akiwa bafuni, maana sauti yake ilitosha kuongea na mtu aliye nje akamsikia. Lakini alipokelewa na kimya. Ikabidi arudie kuuliza tena swali lile lile. Unataka uanze ukorofi? Sipendi uchokozi mie Osmunda. Osmunda, nimetulia. Baada ya kuongea Frank alitabasamu. Naona maji yamekuwa njano, aliamua kujieleza. Kama amekushinda ya mwage. Osmunda aliagiza maneno hayo kwa mumewe aliye bafuni. Frank akaona isiwe kesi, akachukua sabuni akizamilia kunawa mikono na miguu. Ila wakati anaanza ndio akakumbuka habari ya kukiona kinyesi cha bonge kile kilichokuwa kwenye bahasha. Ile bahasha alikuta kwenye kibegi cha mkewe. Akili ikamwambia huenda kinyesi hicho ndio chanzo cha unjano wa yale maji anayotaka kuoga. Akaamua kuyamwaga huko bafuni. Akaenda kukinga maji ya bomba ayaoge, hata kama itakuwa ni ya baridi. Wakati ametoka na maji anafika sebuleni, aligongana na mkewe. Mke alibaki anamwangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akampisha njia, maana alikuwa amesimama njiani. Alimpisha bila kusema chochote. Baada ya chai, Frenki alimwaga mkewe na kupanda gari, akaitoa hapo nyumbani na kuelekea nayo kijiweni. Akiwa njiani Bado kuna vingi alikuwa anawaza, hasa kuhusu mkewe Osmunda. Tabia yake ya kupenda madawa inazidi kuota mizizi, na kila anapovumilia mwenzake anazidi kutanua wigo na kufika mbali. Alichokiwaza Frank ni kumpigia Devota mdogo wake. Lengo ni kuzungumzia kuhusu jambo hilo, ikiwezekana amuonye juu ya hilo jambo analotaka kufanya na wifi yake la kumtafutia dawa shemeji. Alimpigia simu, simu ikapokelewa baada ya kuita kidogo. Habari? Poa tu. Mnaendeleaje huko nyumbani? Poa. Ila nyie mmetususa. Sijui bado mnakula fungate. Frank akacheka kwa ule utani wa mdogo wake. Baada ya kicheko sasa ndio akauliza alichozamiria. Mdogo wangu mimi na kitu. Kitu gani? Nadhani unaijua vyema misingi ya familia yetu. Hata kwa mmeo unajua. Devota mdogo wake alionekana kutulia kisha akauliza kwa sauti ya chini na ilionyesha kweli ametulia, maana hata zile kukurukakala za vyombo ziliacha kusikika. Nini unamaanisha kaka? Aliuliza hivyo. Namaanisha napenda ukaribu wako na wifi yako Osmunda, lakini ukaribu wenu uwe kwenye kujenga, sio kufanya vitu vitakavyoisambaratisha familia. Devota alitulia tena. Kisha simu ikakata ghafla. Baada ya sekunde kadhaa Devota alimtumia ujumbe kakake. Sijakuelewa. Ulisomeka hivyo ujumbe. Baada ya kupata ujumbe, Frank aliamua kupiga simu. Simu ikachelewa kupokelewa mara hii, japokuwa alipiga baada ya kutumia tu ile meseji. Baada ya muda mdogo wake akawa amepokea. Alipopokea aliongea kwa sauti iliyoashiria kuwa umevunjika mpaka wa amani kati yake na Frank. Niko bize, nipigie baadaye. Devota aliongea mwenyewe bila kumsikiza Frank aliyepiga, akakata simu. Alafu akatuma meseji. Kaka, unavyoniambia sielewi. Hii ni meseji nyingine ambayo Frank alipata kutoka kwa Devota. Ila kwa kuwa yupo kwenye gari na anaendesha, akaona kutuma meseji kwake itakuwa shida. Akaamua tena kumpigia mdogo wake. Mdogo wangu, ni lini umeanza kunipuuzia? Aliongea Frank baada ya mdogo wake kupokea simu. Hapana kaka. Elewa nachotaka kukueleza ni cha muhimu. Nakwambia, ndoa inalindwa kwa ukweli na upendo wa matendo, sio ndumba. Kama utajidanganya na Osmunda, ni swala la muda tu, kila kitu kitakuwa wazi. Frank alimaliza kuongea, lakini anagundua simu yake ilishakatwa muda mrefu na alikuwa anaongea peke yake tu. Hapo akalazimika kupunguza mwendo wa gari ili apate nafasi ya kumtumia meseji mdogo wake. Na umezamiria kunipuuzia. Alimtumia meseji hiyo. Baada ya kumtumia mdogo wake alijibu muda huo huo. Hapana kaka, simu ilijibonya yenyewe. Baada ya kuona ile meseji, Frank akajipa moyo konde, akampigia tena mdogo wake. Lakini simu hii ilikatwa kabla haijapokelewa. Mwanzoni tulivyoanza kuita. Nisamehe kaka, nina kazi nitakupigia. Huu ni ujumbe mwingine aliyemtumia Devota kwa kakake. Ni baada ya kukata ile simu. Frank aliamua baada ya kupokea ile ujumbe akatabasamu na kuweka simu yake mfukoni. Tayari ilionyesha kuna kitu ameshaelewa. Mikono ikarudi kwenye usukani na kuendelea kuendesha ile gari. Hapo ndo mwisho wa sehemu yetu ya 6. Mke wangu anapenda ndomba. Mwandishi wako na msimuliaji ni Dastan Kahwili, Kahwili Story Killer. Mdau nikukumbushe usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare kurasa yangu wa YouTube Stories za Dastan. Utakuta na kilama cha reli afu na maandishi Stories za Dastan. Pia TikTok napatikana kwa jina la Dastan Kahwili, huko natupia vipande vifupi vya simulizi. Basi nikukumbushe usisahau na usitoke ukawa unapitia kwenye kurasa zangu hizo kwa ajili ya kupata kila taarifa na jua kile kinachoendelea.
Nikutakia siku njema na wikendi njema. Asante.